Yeye anataka kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa, lakini kisoja soja. Bwana Yesu asifiwe. Majira hayafanani. Haya majira kuna mambo yanatakiwa yatulizwe kwa mtindo huo. Yako mambo hayaishi kwa mazungumzo, yanatakiwa lazima kuwe na namna. Na mimi nataka niwaambieni, huu mkutano huu muvae mavazi ya vita. Inawezekana kuna mahali wako pepo wamevamia dhehebu letu. Muvae mavazi ya vita vya kiroho, mnafyatua mabomu namna hii, alafu unashangaa mambo yanatulia. Unajua mazungumzo ya mezani yakishindikana, huko utaratibu mwingine. Sawa, wako pepo tumewaambia kwa utaratibu hawasikii. Bwana Yesu asifiwe. Ziko roho tumeziambia kwa utaratibu hazisikii. Tutakuja kisoja soja, halafu tukisimama tunavaa silaha zote za kiroho, halafu tukiachilia zile silaha, shetani anaachia ile kwaya, shetani anaachia lile kanisa, shetani anaachia umoja huu, mapepo wanatoweka, wanasambaa. Nakwambia kuna majira ya kuja kujifunza kuimba, kuna majira ya kuja sio kuomba, na watu hawajui kuomba kuko kwingi. Kuna kuomba kwa kumwambia shetani ninapiga, sio kila saa achia. Unajua watu wengine wamezoea, wanafikiri kila maombi ni ya kulia. Huwezi kuingia ulingoni alafu unasema tupiganage pole pole, watakutoa meno. Haleluya, haleluya. Iko difference ya kuomba. Wachawi fulani walipoingia wanaleta shida, mtume mmoja kwenye Biblia alisema anaagiza yule mtu awe kipofu, akatamka vile. Na mimi nanena leo kwenye mkutano wa vijana, na ninyi hamjui, kwa vijana ndiko wanaenda kutokea viongozi wa nchi. Kwa vijana ndiko atatokea hapa askofu mkuu ndani ya dhehebu hili. Kwa vijana ndiko wanaenda kutokea watu ambao, kwa sababu huwezi ukaendelea kuombea wazee wamemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshike mkono hiyo jirani yako, mwambie askofu ndo anafungua, kama hujaizoea pole. Haleluya. Hapa tunakuja na silaha ya jina la Yesu, tunakuja na moto wa neno la Mungu, tunakuja na upanga wa Roho. Kama yuko pepo anafikiri idara ya vijana itakufa, atakufa yeye. Kama iko roho inafikiri idara ya vijana itakufa, hiyo roho itakufa yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na atakayetoka hapa atatoka na moto huo, atatoka na uwezo huo, atatoka na mamlaka hiyo, atatoka na nguvu hiyo. Tunataka vijana ambao wakiwepo kanisani, kanisa linakuwa salama. Wakikaa kanisani hakuna kuzimu inasimama. Wakikaa kanisani hakuna pepo anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizi mashetani wanafanya vibaya sana. Wanaangalia mtu wa maana kwenye kanisa anayesaidia idara ya vijana, wanamsakizia.
Amina.
Anasakiziwa hata mambo ambayo hayapo na kesi ambazo hazipo, anasakiziwa. Na niwaambieni, huu ni uchaguzi, sawa? Atakayepita ni yule Bwana ametuwekea, yule ambaye Bwana ametuwekea. Hatutaki kupangiwa. Haleluya, hatutaki. Kama kuna watu hata wamejipanga, sasa chagueni mimi, chagueni mimi, chagueni mimi, chagueni mimi, wanaofanyaga hivyo hawapitaki. Sawa, anakuwa amejiroga. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilishawaambia jamani, msipendekeze huyo MWALUSAMBA kwa askofu. Unaona matatizo hayo sasa. Alitakiwa waambie mtulie, alitakiwa waambie nimefurahi sana, mna hekima sana. Unaona? Sasa wewe mchungaji, hata protokali tu. Unaona bwana? Ameanza na ugomvi, amegombana na nani?
Korofishwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako karibu sana. Utakapoondoka hapa, moto wa Yesu utakuwa na wewe. Huo moto utawaka kwenye idara yako kanisani, utawaka nyumbani kwako, utawaka kwenye kwaya yako. Lazima kila kwaya ipate moto huu. Tunaambukiza kila mahali, tunaambukiza kila mahali. Huu moto utawaka kila mahali, tunaambukiza kwa jina la Yesu. Unajua watu wengine wakituona hapa wanasema huyo baba MWALUSAMBA, mimi nishaimba sana, nishakuwa idara sana, mpaka nishakuwa mwinjilisti wa idara hapa miaka ile. Kwa hiyo hii idara yani ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kama mambo ya mbele yako nyuma na ya nyuma yanakuwa mbele. Asante sana uongozi wa vijana, nawashukuru sana. Hata kama mimi ni askofu, mngeweza msinialike alafu mkaendelea. Haka ka nafasi kwangu ni kazuri sana, kwa sababu kiu yangu ni kubwa. Unajua mimi ni kama askari ambaye hajapigana muda mrefu, ana mazoezi mengi anatafuta kwa kuyatumia. Sasa inakuwa haina maana hayo mazoezi umekaa nayo yani. Kwa hiyo mimi ninatafuta ni wapi nitashusha nyundo moja alafu niondoke. Bwana Yesu na asifiwe. Atakayeugulia atauguliaga huko. Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Wangapi wanasema moto huu ujae kwenye jimbo letu? Moto wa Yesu waja. Na ninyi mmeombea sana hapa, mimi nawashukuru. Mimi wala hapa sitachelewa. Mwenyekiti, asante sana na idara yote, viongozi mnaofanya kazi pamoja. Mimi naendelea kuwashukuru na ninawaombea kwa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu aendelee kuwasaidia. Mimi nataka kwenda kusoma tu neno hili la ufunguzi, na ni maombi yangu kwamba Mungu akatusaidie kuelewa hili neno ambalo Mungu anataka tuweze kulisikia. Bwana Yesu na asifiwe. Kwenye Biblia kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Sura ya kwanza Waefeso ile sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari kuanzia wa 15 mpaka 17. Imeandikwa namna hii: kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Unaweza ukaona maneno hayo ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya ufunguzi. Maneno haya anaongea Mtume Paulo kwa hawa watakatifu ambao wako Efeso. Jambo la ajabu ambalo mimi nashangaa pale, sijui mwenzangu kama unasomaga Biblia, hawa watu walishamwamini Yesu, na ndio maana anasema kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu. Tayari wanayo imani. Alipata habari za imani yao. Hii ni imani katika Kristo. Kwa hiyo anaongea na watu ambao si wapagani, Ambalo lilikuweko Efeso. Anasema ya kwamba nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala. Anawakumbuka katika sala, anawaombea nini? Wapewe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Wapewe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Alipata habari za imani yao katika Kristo. Haachi kutoa shukrani kwa ajili yao, lakini anaendelea kuwakumbuka katika sala. Anawaombea nini? Maajabu ni haya, hawaombei sana wawe na hela, hawaombei sana wapone magonjwa, hawaombei sana yale matatizo walionayo. Sio kwa sababu hayo maombi sio ya muhimu, lakini kwenye vipaumbele, kwenye priorities, anasema yeye anawaombea wapate roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Huu ni ufunuo katika kumjua Yesu. Na kuna vitu vichache nataka uone hapa, kama na wewe unasoma neno namna hiyo. Hawa watu walishamwamini Yesu. Kwa nini roho ya hekima na ufunuo katika kumjua? Yaani maana yake mtu anaweza akamwamini Yesu. Kumwamini Yesu haimaanishi kwamba wewe unamjua Yesu vizuri. Na siku moja nilikuwa ninafundisha nikasema, lakini ni maombi ya watu ambao wanahudhuria, vijana wanaohudhuria mkutano, wanaoshiriki idara ya vijana, mimi ni kiongozi, ni maombi yangu watu wapate roho ya ufunuo na hekima katika kumjua Yesu. Hilo liwe ndilo ombi letu zaidi. Na ni maombi yangu hapa kwamba kama Paulo alivyokuwa naomba, anawaombea watu hawa. Amesikia habari za imani yao, amesikia walivyomwamini Yesu, lakini anawaombea roho ya hekima na ufunuo wamjue yeye. Na ninatamani ujue kwamba kumjua Mungu inaweza isiwe tu akili ya kawaida, unaweza usiwe ujanja wa kawaida. Na ndio maana kanisani mtu anaweza akawa mjanja sana, ama kwenye kwaya, haimaanishi anamjua Mungu. Anaweza akawa anasema sana lakini asimjue Mungu. Anaweza akawa mjanja mjanja sana lakini asimjue Mungu, kwa sababu kumjua Mungu ni hekima, na huyu mtu anahitaji roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Na ndio maana pia kuna watu duniani wamepata neema ya elimu ya kawaida, hata wengine ni maprofesa, lakini kwa taarifa yako wanavuta na bangi. Yaani unajiuliza, kwa level ya elimu hii, huyu alitakiwa awe anamjua Mungu vizuri. Kunahitaji neema ya ufunuo katika kumjua yeye. Na ndio maana watu wanaompinga Yesu, usije ukafikiri ni watu wasiojua kitu. Anaweza akawa na elimu ya kutosha, akaandika na vitabu vya kupinga Yesu, akakataa Yesu, akakataa nguvu yake, akakataa uwezo wake, akafanya namna ile, kwa sababu kumjua Mungu kunahitaji neema fulani na ufunuo fulani, roho ya ufunuo katika kumjua Yesu. Na mimi ni maombi yangu, mikusanyiko yetu hii imsaidie, itusaidie kumjua yeye. Tukikusanyika tumjue Yesu. Na mimi ngoja nikusaidie, huenda unalijua kanisa lako, huenda unajua dhehebu lako, labda unamjua askofu wako, lakini kumjua Yesu is a revelation.
Ni ufunuo. Unahitaji hekima fulani ya kimungu ili umjue yeye. Unaweza ukawa unajua viongozi wako na dhehebu lako na mambo mengine mbalimbali, lakini kumjua huyu Yesu aisee ni ufunuo. Unahitaji neema, unahitaji huyu Yesu akusaidie, aifungue akili yako. Na ni maombi yangu hapa Mbeya, hili jimbo na vijana wetu wapate roho ya ufunuo katika kumjua yeye, wapate roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Na hili jambo ni private sana, ni jambo la ndani sana, ili sio swala tu la dini, ni ufunuo. Na mimi nimeomba leo, atakuwepo mmoja, watakuwepo wawili, watakuwepo watatu waliohudhuria hapa, watapata hiyo neema. Na kwa sababu ni ufunuo, ndio maana kuna watu mkiwaambia mambo ya kiroho hawajui, wanashangaa. Ukisema tuombe anashangaa, ukisema tufanye hivi anashangaa. Huu ni ufunuo, ni mambo ya sirini, ni mambo ya ndani. Mwili hauwezi kukusaidia, ujanja hauwezi kukusaidia, ni jambo la kiroho. Leo niko hapa kwa mafuta aliyonipa Kristo, wawepo watu ambao watapata neema hii, watapata ufunuo huu, watapata neema hii, wamjue Kristo. Unajua, nikupe siri moja. Unaweza ukawa unafikiri unamjua Kristo, kumbe unalijua lile kanisa lako pale ulipo, utasumbua sana. Kuna watu wanasumbua sana, wanafikiri Kristo ni lile kanisa lake. Kwa hiyo anajua lile kanisa lake, anafikiri anamjua Kristo. Watu tulionao wachungaji, niwaambieni, wangemjua Kristo kazi yetu ingekuwa ndogo. Wangepata ufunuo wakamjua Yesu, majukumu yetu yangepungua. Maana Yesu huyu angewafanya wawe wanyenyekevu, angewafanya wawe watii, angewafanya wawe wasikivu. Wangekuja hapa sio kwa kujidai, wangeona na wao hawastahili, na wao hawastahili. Ni neema ya Yesu imewasaidia, wangekuwa wanyenyekevu zaidi. Halo, Bwana Yesu nasifiwe. Mtu asipomjua Kristo ni tabu. Kwenye kwaya mkimweka mstari wa nyuma ameanzisha vurugu, ugomvi, kwa sababu ni mtu wa mwilini. Mtu wa kiroho anamtanguliza mwingine, anamuona ni bora mwingine, anaona anafaa mwingine, anaona yeye ni dhaifu, anaona afadhali yeye apungue alafu Kristo ainuke, anaona ni afadhali yeye ashuke, Kristo ainuke. Hawa wanyenyekevu hawa, Bwana anakaa pamoja nao, azifufue roho za watu, anawatumia. Leo niwaeleze tu wanangu, wadogo zangu, nakwambia ukweli, hata ungekuwa na PhD, kama unyenyekevu ni zero, Bwana anakaa na mioyo iliyopondeka, iliyotubu, anakaa nayo. Tuwe na watu ambao kwenye kongamano hili watajua maana ya kushuka na kunyenyekea na kumuinua Kristo. Hawatainua kanisa lao. Oh, Makedonia ni bora, oh, ILOMBA ni bora, oh, Kanani ni bora. Aliye ni bora ni Kristo peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Ainuliwe Yesu peke yake hapa. Haleluya! Alafu Yesu akikaa ndani yetu akatupa hiyo siri kubwa, walio wanyonge tutawatanguliza, kwa sababu Yesu amevipa heshima viungo ambavyo ni vidhaifu, akavipa heshima. Wale tunaodhani ni wadogo tutawapa heshima, na wao wataheshimiwa hapa, watatambuliwa hapa, watajulikana hapa.